Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Noeli hapa. Kuna video ambayo ikiwa inapostiwa. Tanasha pamoja na Noeli inavyoonekana ni kwamba ni wanapendana sana. Tanasha na huyu designer wa kwake Diamond Platnumz Noeli inavyoonekana ni wanapendana sana, lakini pia Noeli wanapendana sana na Zari the Boss Lady. Noeli huyu huyu anapendana na Tanasha, anapendana pia na wasanii wengine. So yeah, anafanya kazi kila mmoja kwa staili yake. Wengi wanasema kwamba Noeli anapendana na wote, lakini kasoro Hamisa Mobetto. Hamisa ndo hawaendani kabisa na Noeli. Nadhani hawa wengine pia wanapendana na Noeli kwa sababu Noeli anakuwa anawavalisha. Sasa Hamisa sasa anajivalisha mwenyewe. Kwa ndio maana watu ule ukaribu haupo. Zari Boss Lady akiwa karibu na Noeli, Noeli anahusika katika kumvalisha Zari, lakini pia Tanasha akiwa karibu na Noeli, Noeli anahusika katika kumvalisha Tanasha. Lakini Hamisa anajivalisha mwenyewe, ndio maana haipo karibu na Noeli. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie hapo. Huyu hapa akaja akasema Tanasha yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Tanasha yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz akila bata na familia yake. Yakaja akasema kwamba na Zuchu je, yuko wapi? Kwa sababu kwamba hayamuhusu, kwani Zuchu anakosa wa kumpenda pasipo Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba anabandikwa kope au sijaelewa, kwa sababu kwamba maybe ni face mask. Anabandikwa kwa sababu kwamba atakuja bakwa mpaka ukweli ukijulikana. Yakaja akasema kwamba si walisema kamove on huyu mdada, vipi tena leo kurejea kwa Diamond? Kwa sababu kwamba ulishamuona na Mondi kwani? Yakaja akasema wewe uone upo kwenye mjengo wa Diamond, kwa sababu kwamba wa kumove on atakuwa ni yeye. Kwa sababu kwamba Zuchu uko wapi jamani? Kwa sababu kwamba upo kwake, kwani Zuchu hana nyumba? Kwa sababu kwamba kwani Zuchu aga analala studio? Kwa sababu kwamba ni kweli lakini haikuhusu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tafadhalini jamani, naombeni akaunti ya huyu mwamba pichani na Tanasha, okay? Kwa sababu kwamba pambe sana. Kwa sababu kwamba yuko kwa Diamond Platnumz lakini hayatuhusu. Kwa sababu kwamba kwani huyu rafiki yake Tanasha ana urafiki na Zari Boss Lady pia au macho yangu? Kwa sababu kwamba we chizi, ila Tanasha ni mzuri kweli, mashallah. My sister Tanasha, I love you. Mwingine pia akaja akasema Zuu anavumilia tu, ndo kinachobaki. Yakaja akasema Diamond Platnumz wewe ni baba lao. Lazima kiporo kipashwe, famasiara nini? Anasema huyo ni simba, anamla yeyote anaye mtamani. Yakaja akasema kwamba hakai Afrika, hata mimi sikai Afrika, ila kwa Watanzania au Kenya huko simba anachukua tu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sasa dada Zuu, yeye kwamba yeye wenye nyumba wakija anarudi kwake. Kwamba bwana Zuchu wakija wenye nyumba yeye anarudi kwake, au sio? Mwingine pia akaja akasema ila tuacheni masiara, Zuu Tanasha ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba ila wewe eti eti eti. Kwa sababu kwamba mkubwa abakwi, mkubwa anaachia. Kwa sababu kwamba kumbe lengo ni ubakwe. Haya bwana. Panaona watu wameanza kuzungumzia sana swala la kubakwa, sababu watu wamesema kwamba Tanasha yuko kwa Diamond atabakwa. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanasha jamani yuko ndani ya mjengo. Nimeona video yake, video yenyewe ambayo alikuwa anizungumzia ni ile ambayo Tanasha Donna Oketch akiwa na Diamond Platnumz wako ndani ya nyumba, alafu Tanasha kama mahindi fulani hivi Yuko busy utadhania kiporo hakitapashwa. Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa, yani huyu hana mapenzi kabisa, si inaonekana anavomtumia Zuchu, na yote ni kwa ajili ya biashara zake tu, ila malipo ni hapa hapa duniani, hasa fainali uzeeni. Yakaja akasema yani majuto ni uzeeni, japo sasa hivi anajiona yuko sawa tu, kila mtu chini ya jua atavuna alichokipanda. Yakaja akasema well said. Sasa kwamba true, machozi ya mnyonge hayamwachi mtu salama. Tanasha Donna Oketch ana hasira sana na Diamond Platnumz kwa kila ambacho alimtenda, lakini natumaini Mwenyezi Mungu atalipa yote. Do. Hawa ni Wakenya au watu gani hawa wanaomwombea laana Diamond Platnumz? Yakaja akasema Diamond Platnumz alikosa mwanamke mzuri sana Tanasha, akaenda kwa maruparupa. Akaja akasema kwamba kwani yeye akaja kufanyaje na yeye? Kwa sasa kwamba NJ kashalala kitambo, mbona Tanasha asifanye kumlaza baba, anachoka kumgoja jamani. Akaja akasema kwamba wewe mwanamke wewe, nimekunyoshea mikono akili zako za usiku. Kwa sasa kwamba asante studio, kwa sasa kwamba kweli kabisa wanangu. Akaja akasema bado anampenda, yani mtu kumuona mwanae mpaka na yeye aende kwake, alishindwa kufikia hotelini, kwamba alishindwa kufikia hotelini na baadaye arudi na mtoto wake. Akasema umalaya tu. Kwa sasa kwamba hawana msimamo hawa katika maisha yao ya mapenzi. Kwa sasa kwamba Tanasha alivyo amekaa kama hajui eti kufanya mapenzi, alafu hajui kujisafisha. Ndio maana Diamond Platnumz hana time, yani anawaza andika mambo ya kipumbavu sana we. Kwa sasa kwamba hapo kupasha lazima, wanatudanganya tu. Kwa sasa kwamba umeona wanajifanya wamekaa mbalimbali. Kwa sasa kwamba wanajifanya kununiana wakati washakulana. Kwa sasa kwamba jamaa yupo anawaza zake anaanza kwamba jamaa yupo anawaza anaanzaje, maana ashaona leo shughuli ipo na atoki mtu kwa Mkapa bila kuliwa patamu. Anasema hapo ni kulana tu. Akaja akasema Diamond Platnumz hana time na sexy, namjua vizuri. Yakaja akasema kwamba haya maisha ya kijinga sana. Yaani wanawake wanaingia nyumbani kwa shifti. Wiki hii Tanasha, wiki ijayo Mobeto, kisirisiri, kishalawadu, shilawadu, wasije wakamuona. Pasaka tena mama la mama, mama lao. Yani kwamba anakuja na vichwa vyake vyote vya basketball. Mwingine pia akaja akasema ila kwa kweli Mondi kajua kucheza na akili za hawa wadada. Yaani kila mdada atakuwa na majuto yake. Sasa hapa Zuchu anajisikiaje? Au Zari akiliona hii ana kwamba au Zari aliyeonekana anaheshimiwa kuliko wanawake wote, kwamba mtu ananiumiza kama Hamisa. Ila jamani, Mwenyezi Mungu ndio anajua Tanasha ni mrembo sana, alafu ni mzuri mno. Anasema kwamba kakaki kuolewa, lakini huyo mzalishaji nimemnyoshea mikono juu. Kwa sababu kwamba lazima Zari wamheshimu, yeye ndo kamfundisha huyo Mondi jinsi ya kufanya hii co-parenting. Hadi Tanasha naona akaona aige, la sivyo mtoto anakosa mapenzi ya baba na mama. Zari ni Zari tu. Alimuheshimisha Diamond Platnumz wakati Bongo Flava wanamcheka, hawezi kumpa mtu mimba. Yakaja akasema nice family, Tanasha is very beautiful and they watch with Simba. Yakaja akasema kwamba kuzaa na wanaume wa Kiswahili ni mtihani kweli kweli. Yaani tatizo kukimbilia maisha bado utoto. Hapo Tanasha Donna Oketch na stress kibao sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.